Nilimwita Mheshimiwa Isa Ali Mchongahela.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nikushukuru, lakini nianze kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kunipa uhai, lakini pia nishukuru familia yangu kwa kunivumilia kuwa peke yao na mimi nikichapika na kazi huku za wananchi. Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi ni viongozi wote humu ndani. Familia zinatutegemea, taifa linatutegemea, lakini vizazi vijavyo vinatutegemea sana. Kwa kadri tutakavyofanya vizuri sasa hivi ndivyo tutakavyoweka mazingira mazuri ya vizazi vinavyokuja. Inashangaza katika levo hii ya uongozi, sisi kwa maana ya wabunge kufikiria katika levo ya kifamilia. Kwa kweli tutakuwa hatuitendei haki nchi hii. Tunatakiwa kufikiria katika levo ya kitaifa na kimataifa kwa ajili ya kuiwezesha nchi hii kusonga mbele. Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka kuzungumzia na mimi hili jambo lililozungumzwa na wabunge wengi hapa la uuzwaji wa Tanga Cement. Kwa sababu gani? Lina maslahi ya nchi, na tunatamani kabisa wabunge wote tukae hapa tukiwa na mtizamo huo kwamba hili jambo tukiliendea kimasihara tutapata doa kubwa sana kwa kizazi kinachokuja kwa kuliingiza taifa hili katika janga. Tunayo kila sababu ya kufanya analysis ya kutosha kabisa na kufanya maamuzi ya kufanya jambo hili, lakini pia sheria zinatakiwa zifuatwe, lakini pia wataalamu waachwe huru wafanye kazi zao kitaalamu kusudi tuweze kunufaika. Mheshimiwa Mwenyekiti, ipo dhana miongoni mwetu kusema kwamba linalofanyika sasa hivi la kuuzwa Tanga Cement kwamba ni jambo baya. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka nikwambie kwamba ubaya au uzuri wa jambo hili tunaweza tukauangalia au tukaliona katika muktadha wa misukumo isiyopungua minne. Jambo hili liko katika misukumo minne kama ifuatavyo. Msukumo wa kwanza ni msukumo wa muuzaji. Muuzaji amekuwa na changamoto ya uendeshaji wa kampuni hii kwa takribani miaka 4 au 5 tangu mwaka 2016 hivi sasa. Amekuwa akipata hasara, hali ambayo iliyofikia mpaka hivi sasa hivi tunavyokuambieni ni takriban miezi 4 watu hawajalipwa mishahara yao. Jambo hili kwa namna yoyote ile hakuna mfanyabiashara ambaye anaweza kulivumilia kwa sababu athari zake ni kubwa. Athari zake ni kwamba kwanza, serikali inakosa kupata kodi yake kwa maana ya corporate tax. Lakini pia kuna watu wamewekeza pale ambao walikuwa na matumaini ya kupata faida kwa maana ya dividends, hawapati, kampuni inashindwa kuwalipa. Lakini pia huyu anahusiana na watu wengine kwa maana wanunuzi kwake, lakini yeye anaowauzia creditors na supply na debtors na customers. Sasa katika hali kama hiyo, lazima kuna mazingira ambayo yanayopelekea mahusiano yale yakawa sio mazuri. Kwa maana hiyo tunasema kuna jeopardize uchumi. Lakini kuna mtazamo mwingine au msukumo mwingine. Huu ni msukumo wa mnunuzi. Kumekuwa na ongezeko kubwa la kasi sana la bidhaa hii ya simenti. Tanzania imezalisha kiasi kikubwa sana cha simenti. Mpaka kufikia mwaka 2022 kulikuwa na uzalishaji wa takriban tani zipatazo milioni 7.5. Lakini pia kumetokea Na ongezeko la soko la nje ambalo Tanzania kupitia viwanda vyake hivi imevipata. Kumekuwa na ongezeko kubwa kiasi cha kwamba mpaka kufikia mwaka jana, mwaka 2022, Tanzania iliweza kuuza nje kiasi cha milioni dola milioni 147.6. Lakini pia pamoja na kuuza nje hivyo, pia tuliweza kununua kutoka nchi za nje simenti hiyo hiyo kwa thamani ya dola milioni 137.2. Sasa ukiangalia hapo katika mtizamo huo, unaweza ukakuta kabisa kwa mfanyabiashara yeyote yule mwenye jicho hawezi kuiachia hiyo fursa. Huo ni msukumo ambao mfanyabiashara unamsukuma aamue kuinunua hiyo kampuni. Lakini hali kadhalika kuna msukumo wa serikali. Serikali inatarajia kupata pesa kwa mtindo wa kodi kama nilivyowahi kusema hapo. Lakini serikali pia inategemea sana kuimarika kwa bidhaa hii ya simenti kwa ajili ya kuweza kukidhi haja ya mahitaji ya miradi yake mkakati kama vile mradi wa bwawa la Mwalimu Nyerere, lakini na mabwawa mengine ya umwagiliaji, mradi wa flyover, mradi wa reli na miradi mingine ambayo inatarajia kabisa kwamba kama watanunua kupitia soko la ndani, kwa vyovyote vile watakuwa wamenunua kwa bei ya chini kabisa, na hivyo kufanya miradi hii kuwa viable na kuleta tija mwishoni wa safari. Lakini kuna mtazamo mwingine tena. Huu ni mtazamo wa walaji. Walaji wanategemea kabisa kwamba bidhaa hii iwe bei ya chini, lakini iwe ni bidhaa ya uhakika, kusiwe na bei za kubadilika badilika. Katika mazingira hayo, kama nilivyojaribu kuanza kusema huko mwanzo, unaona kabisa kwamba mazingira haya yote yanapelekea uuzwaji wa Tanga Cement kuwa hakuna njia, lazima Tanga Cement iuzwe. Hii inajustify kwamba Tanga Cement iko katika mazingira ya kwamba lazima iuzwe kwa ajili ya maslahi mapana ya nchi hii. Sasa kinachotokea sasa hivi, kumekuwa na madai ya hapa na pale, kama vile nilivyosema, baadhi ya watu wakidai kwamba jambo hili si zuri. Kwa kweli ni masuala ya kufikirika tu. Unavyozungumzia cartel kwamba hii kampuni ikinunua Tanga Cement, Twiga Cement ikinunua Tanga Cement itasababisha cartel, hilo ni jambo la kufikirika, kwa sababu hakuna mazingira yoyote yale ya kibiashara yanaonyesha kwamba cartel inaweza ikajitokeza. Kwa sababu gani? Kwa sababu cartel inakuja baada ya kuwa na stiff competition, yani ushindani uliokuwa mkubwa sana miongoni mwa kampuni yaliyoko kwenye participation ya biashara hiyo, kiasi cha kutishiwa kuona kwamba kuendelea kuvutana inasababisha wao kuwa na cost ya production kuwa kubwa. Sasa kwa namna moja wanalazimika kwamba basi wapange bei. Mazingira hayo hayapo. Kwa sababu gani? Hapa kwetu sio tu bidhaa ya cement, lakini bidhaa yoyote ile hapa kwetu hakuna bidhaa ambayo ina meet competition, kwa maana ya kwamba market, competitive market. Masoko yetu yaliyoko hapa nchini yana viashiria tu vya kuonyesha kwamba kuna competition, lakini it's not competitive market, na hivyo swala zima la kusema kwamba kuna kateli ili ni swala la kufikirika, na tusiingie katika mtego huu. Tumwache Twiga Cement ainunue Tanga Cement, kwa sababu kutakuwa na tija kubwa, production itakuwa kubwa, lakini pia atakuwa na ushindani na makampuni mengine ya nje.
Taarifa.
Kutakuwa na uwezo wa kuwa na creativity katika kampuni, lakini pia Na economy of scale ni kubwa ambayo itatusababishia kuwa na bei kuwa chini.
Mheshimiwa Mchungahela, Mheshimiwa Mchungahela, Mheshimiwa Mchungahela, kiti kikizungumza na bibi subiri.
Naam.
Naomba pokea taarifa kutoka Mheshimiwa Timotheo Mnzava.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nimpe taarifa mzungumzaji. Sidhani kama kuna mtu ana shida na nani kumnunua nani. Nataka nimpe tu taarifa kwamba kwenye kuangalia hili hatuangalii stiff competition peke yake. Namna ya kumeasure iko nyingi. Hali ya soko, share markets, capacity ya viwanda kuzalisha na sababu nyingine. Ukisoma Merger Analysis Report ya FCC ukurasa wa 34, wenyewe wanakiri kwamba hawa wakimerge watafika asilimia 42 na pointi ya share market. Hiyo ndiyo changamoto iliyopo.
Mheshimiwa Isa Ali Mchungahela, unapokea taarifa.
Mheshimiwa, napokea taarifa kwa muktadha kwamba market share sio inayosababisha cartel. Kwa kadri nilivyojaribu kuzungumza hapa, kwa sababu sikuwa na muda tu. Kama ningekuwa na muda ningeweza nikampa fakti zote zinazosababisha cartel, na miongoni mwake ni competition ya market na sio kuwa na wingi wa share. Kwa mfano, sasa hivi Dangote ana share takribani tuseme kwa mfano 20%, lakini Dangote anaweza akainject capital kubwa pale kiasi cha yeye akawa na uwezo sasa wa kuwa na share 60%. Utamfukuza sokoni?
Asante sana Mheshimiwa Isa Ali Mchungahela, na muda wako umekwisha.
Kama mwenyekiti. Asante sana mwenyekiti.
Hitimisha hoja yako.
Yeah.
Hitimisha, nakupa nusu sekunde. Hitimisha hoja yako.
Basi nashukuru kwamba nachotaka kuhitimisha ni kwamba tunatakiwa tuwe makini, kwamba serikali yenyewe iwe makini katika utendaji wake, kwa sababu shida iliyoko hapa sio wafanyabiashara walioko sokoni. Shida inaweza ikapatikana kwa watendaji wa serikali katika kutimiza majukumu yake. Kwa hiyo kuto kutimiza majukumu kwa serikali isitupiwe kwamba hawa wafanyabiashara wanafanya kosa la jinai ambalo sisi nafikiri tunaweza pia tukaliona kwamba sio kosa, isipokuwa huu ni udhaifu wa upande mwingine. Mimi ninaomba tuwe serious. Biashara, tunahitaji biashara kubwa, wafanyabiashara wakubwa kubwa ambayo ataiondoa nchi hii hapa tulipo na kuwa katika ushindani wa kimataifa.
Asante sana Mheshimiwa Isa Ali Mchungahela kwa mchango wako.
Asante sana mwenyekiti, naunga mkono hoja.